Good morning mtazamaji, leo ni Jumatatu ya tarehe 6 ya mwezi wa kwanza mwaka 2020. Hii ni Ayo TV, mimi ni Bakari Chijumba. Karibu nikupitisha kwenye zile habari kubwa ambazo zimeandikwa kwenye magazeti mbalimbali ya hapa nyumbani Tanzania. Tuanze na gazeti la Nipashe. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii wanaandika mtoto afa kwa kugongeshwa kichwa kwenye gogo wakati akicheza. Ukurasa wa 3 imeandika habari hii kwa undani. CAG afichua zilizopo trilioni 1.46 mikopo kwa wanafunzi, mashirika 11 taabani, 14 ya chechemea, NIC yaelemewa madeni. Ukurasa wa pili umeandika habari kwa undani. Homa ya uchaguzi 2020 yapanda CCM CHADEMA. Abiria wasota usafiri mabasi mikoani. TCRA yafichua utapeli mpya fedha mitandaoni. Upande wa nyuma wenyewe wanaandika Mkwasa asema tutafika tunapopataka, Simba yaumia, Yanga kicheko. Ni baada ya matokeo ya sare ya 2-2 katika mchezo wao wa mzunguko wa kwanza wa ligi kuu bara. Upande wa mbele ni kama unavyoonekana mtazamaji, au upande wa nyuma wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Tuna gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, wanaandika Harmonize Waitara wachafua hewa CCM. Ukurasa wa 4 unaandika fukua kaburi na kuchukua mifupa, lakini Mwita zengwe limefika patamu. Ngome ya jeshi la Marekani yavamiwa. Matiko Bashiru wanyukana. Wilaya ya Karatu walalamikia bei ya maji. Jamii yahimizwa kujikinga na malaria. Simba sasa kimenuka. Upande wa nyuma anaandika Mkwasa asema nilikuwa na wakati mgumu, nondo 5 zilizoipa Yanga sare juzi. Upande wa mbele ni kama unavyoonekana mtazamaji, na huu ni upande wa nyuma wa gazeti hili la Tanzania Daima, sauti ya watu. Tuna gazeti la Mtanzania Fikra Yakinifu, wanaandika ukatili, wananchi waua mama mjamzito, baba watoto kwa tuhuma za ushirikina. Ukurasa wa 4 umeandika habari iko ndani. Serikali kufuta vyama 3436 vya ushirika. Joto mzozo wa Marekani Iran alapanda. Mfamasia kotini tuhuma za kuiba chupa 30 za ARV. Ukurasa 3 umeandika hivyo. Katavi waweka mikakati tatizo la mimba za utotoni. Upande wa nyuma wanaandika kisa Yanga Juko akumbukwa Simba. Mkwasa asema Simba tukutane Mapinduzi. Good luck atoa neno kwa makanisa. Msanii wa Injili huyu. Upande wa mbele ni kama unavyoonekana mtazamaji, na huu ni upande wa nyuma wa gazeti la Mtanzania Fikra Yakinifu. Tuko gazeti la Mwananchi pia leo. Mwananchi Tanzania wanaandika kidato cha kwanza kurundikana miezi miwili. Ni kutokana na uamuzi wa serikali juu ya wanafunzi waliokosa nafasi. Polisi matatani kwa jaribio la kumbambikia kesi ya utakatishaji. Matukio yanayoteka hisia na kuunganisha Watanzania yamewekwa hapa. Kuna Simba Yanga, kuna misiba, lakini pia uchaguzi mkuu. Haya matukio ambayo yanatuleta pamoja. Lakini upande wa nyuma unaandika penalty ya Kagere mjadala kila kona. Kanda pasua jipu Simba. Upande wa mbele kama unaonekana mtazamaji, na ni upande wa nyuma wa gazeti hili la Mwananchi. Tuko na gazeti pia la Majira, gazeti huru la kila siku hili, wanaandika madai ya katiba mpya yaanza kushika kasi. Askofu Mwamalanga ajitosa ataka iwe ajenda 2020, asema ndio ulinzi wa mambo mazuri yanayofanyika kwa sasa. Kanyasu ya laani walioanza kuvamia hifadhi za misitu. Profesa Gabagambi apeleka kilio kwa mafisadi NDC. Wanajeshi Kenya wazima shambulizi la Al-Shabaab. Lakini wasaidizi wa kisheria kuwachukulia hatua wazazi. Mwalimu ajinyonga kwa kitenge cha mkewe. Kwa nyuma anaandika vita ya soka ya hamia Mapinduzi Cup watakaoachwa Simba kujulikana wiki hii. Upande wa mbele ni kama unavyoonekana mtazamaji, na upande wa nyuma gazeti hili la Majira. Tuko gazeti la Uhuru, ukweli daima. Uhuru anaandika kijana anayedaiwa kichaa amua mtoto kwa kumgongesha kichwa kwenye gogo. Utata wa uraia kikwazo utoaji vitambulisho. Wajumbe wa NEC CCM watoa tamko kwa serikali. Serikali yavishukia vyama hewa 3436. Mpogolo atoa neno zito kwa wabunge, lakini wanne wa familia moja wauawa kikatili kwa tuhuma za uchawi. Upande wa nyuma unaandika Mkwasa vichwa siri kilichoponza Simba. Kombe la Mapinduzi kuanza leo, wadada ajifunga Azam hadi 2020. Wasanii wajisahihishe ili kutangaza muziki. Kwa wasanii wameandika hivyo. Upande wa mbele ni kama unavyoonekana mtazamaji, na ule upande wa nyuma gazeti hili la Uhuru kweli daima. Tuko gazeti pia la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, wanaandika magaidi washambulia jirani na kambi ya Marekani Kenya. CCM yaanika hesabu za ushindi 2020. Vijana 400 JKT waajiriwa kudhibiti wahamiaji haramu. Mkwasa ichambua Simba, vyama vya ushirika 3436 kufutwa, Zimo Saccos. Upande wa nyuma anaandika Mkwasa ichambua Simba, Yankila aeleza kilichomliza, kumekucha Kombe la Mapinduzi Zanzibar.
Upande wa mbele ni kama unavyoonekana mtazamaji, na ule upande wa nyuma wa gazeti hili la Habari Leo. Tuhitimishe na gazeti ya Mwanaspoti, wanaandika Yanga aleta winga Mkongo, bilioni wao wamchomoa DC Motema Pembe, Simba yazuia mamilioni Jangwani. Lakini Kapombe Boko wapishana na noti, Yanga mpo Kagera da ile ilikuwa ni cheni tu. Upande wa nyuma anaandika pewe tu, Ateta akipewa mzigo anashusha beki hizi. Upande wa mbele ni kama unavyoonekana mtazamaji, na ule upande wa nyuma wa gazeti hili la Mwanaspoti. Gazeti la Mwanaspoti litakabidishia upande wa habari za magazeti ambayo tulikuwa nazo asubuhi hii. Mtazamaji, ni kusisitiza tena kuendelea kufuatilia kupitia kwa kurasa zetu mbalimbali za kijamii Facebook, Instagram na Twitter kwa jina moja tu la Millard Ayo. Tembelea millardayo.com na usisite kusubscribe kwenye YouTube channel yetu. Jina ni moja tu, Millard Ayo. Nikutakie Jumatatu njema.